Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufik ya kufika sehemu kama hapa ya msikiti. Hii ndio ile msikiti tulikuwa tunachangia mabati. Naona mabati imewekwa. Mashaallah, Waislamu, kuna ndugu yetu ametoa mali yake na akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie fi dunya wal akhirah, na yeye wana wazazi wake wote awakutanishe katika Jannatul Firdaus. Mabati ndio hii imewekelewa na imegongelewa, iko sawa, na imebaki kitu kidogo, karabati kidogo tu ya finishing hapa iko kidogo, na hii pia itamalizwa kesho kwa sababu saa hii mvua ndio imenyesha. Mafundi wameshuka chini wameenda nyumbani, lakini sasa kesho asubuhi wamesema wataraukia, watamaliza hizo vitu zote, kidogo kidogo imebaki na mabati imeisha, alhamdulillah. Na ya pili, ndugu zanguni, tulikuwa tumesema tunataka rangi ya msikiti. Rangi ya msikiti mpaka leo hatujapata. Hakuna mtu amejitolea akasema jamani, mimi natoa kiasi fulani msikiti ipakwe rangi. Na hiyo tunaongoja kutoka kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie mali yao, na Allah subhanahu wa ta'ala awakutanishe katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mnafaa kuchangia hii msikiti. Tunataka rangi, rangi ipatikane, msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu ing'are. Na bado sehemu ya jeneza bado hatujapata pesa ya jeneza, hatujapata, na sehemu ya kutengea jeneza iko, lakini ujenzi yake pesa hatujapata. Tunafanya moja baada ya nyingine. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mchangie baada ya hii mabati, tuchangie rangi ya msikiti. Na tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala sisi sote atujalie Jannatul Firdaus na atukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, tunachanga pesa ya rangi ya msikiti. Kwa hivyo yoyote anasikia ama anaona, anatuona kwa mtandao, weka sadaka yako kwa hiyo namba ambaye inatumika. Kwa hivyo ndugu Waislamu nyote karibuni, mtoe mali yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nampatia mzee wetu mwenyeji wa hapa ambaye alikuwa ametulalamikia kuhusu mambo ya msikiti, naye atoe shukrani yake kwa Waislamu. Ustadh, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana kwa nafasi hii Mwenyezi Mungu ametufikisha na ametujalia kufika masaa kama haya. Ya Rabbi ashukuriwe, maana yeye ndiye mtukufu, yeye ndiye mwenye haki, yeye ndiye mwenye nguvu. Asante. Kazi hii ni nzuri sana ambayo nafurahia, hata sipati maneno ya kuzungumza, sababu nilikuwa nikidhania kwamba itakwenda miezi, maana nilisikia wengine wamelalamika kwa muda mrefu na mpaka hapo nilipofika hakuna lolote lililotokezea. Ila kwa sasa nashukuru Mungu, nashindwa maneno ya kutoa, manake furaha iliyo ndani yangu ni kubwa mno, maana naona ni jambo la heshima kubwa na uzee huu wangu, manake sina namna na sikuwa na lolote, ila nilikuwa nalia sana sababu ya huu msikiti. Ni wa kitambo, lakini unanyesha, tunapata shida wakati wa mvua. Lakini kwa sasa nashukuru sana, mabati yamepatikana, yamepigwa na yametoshea kamili. Nashukuru sana, na Mola yeye ndiye mlipaji, yeye ndiye mwenye haki, yeye ndiye mwenye kujua kiasi cha kila mtu. Yeye amege kulingana na mkono wake, amegee mwenyewe aliyetoa shilingi yake hiyo, ailipe riale kwa ya pili. Maana sina amri wala sisemi lolote, ila nashukuru sana kwa haya.
Mwenye kanzu ngapi?
Mbili, na ampe asiye na kanzu.
Twende baba. Asante sana. Kana maiki. Hiyo ni zawadi ya Bwana Yesu. Bwana Yesu ananipatia amri nikupatie kanzu. Sasa ndugu yangu, mimi niko na kanzu kama tatu hivi. Moja nilikuwa nayo jana imefuliwa leo.
Sababu sina nyingi, niko na katatu tu. Na Bwana Yesu ameniamrisha nikupatie kanzu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Tukifuata amri ya Bwana Yesu, mimi nikatimiza amri ya Bwana Yesu nikakupa kanzu, utachukua?
Sitachukua.
Kwa sababu wewe na wanadamu wote.
Mimi naitwa Ali.
Unaitwa Alex.
Yeah.
Unaitwa Alex.
Yeah.
Umekuja kuwa Muislamu.
Yeah.
Umependezwa na nini Uislamu?
Mimi nimependezwa na kaka mmoja nilikuwa naishi naye hapa Tanzania, Mboda, alikuwa Mwislamu. Huyu jamaa alipendeza kwa matendo yake tu.
Asante sana. Asante sana. Hiyo ndio matendo ya Waislamu wote. Japokuwa kasoro sisi tuko naye ni wanadamu tu. Sawa ndugu yangu? Lakini hiyo ndio vitendo ambayo tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Sawa ndugu yangu? Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Kabisa.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Nyorosha mkono wa kulia hivi na kidole moja, mike shika na mkono wa kushoto, kidole moja hivi. Hiyo ni ishara ya kusema Mungu ni moja. Kidole moja, sio mbili. Usifanye hivi, hii moja. Asante sana, ubarikiwe sana. Sema ashhadu,
Hiyo inashinda.
ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa lahu wa ashhadu
wal ashu
wa ashhadu
wal ashu
wa ashhadu hadu wa ashhadu
haji ashhadu hada hana Muhammad Rasul Allah.
anna Muhammad rasulu lahu. Siri kwa moyo
Lakini kwa moyo na kufanya
hafai kuabudiwa kwa haki
hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Muhammad
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume,
Mungu Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu mtoto wa Mariamu Mungu kwa wana wa Israeli. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze mimi nikiwa Muislamu.
Kwa haya machache ndio Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Adamu ambaye ni babu yetu. Sawa ndugu yangu, Ibrahimu baba wa imani, Adamu babu yetu. Sawa ndugu yangu, kuna Ismaili, kuna Ishaka, kuna Yakobo, kuna Isa bin Maryam. Utakuta Muislamu anaitwa Isa, lakini hakuna Mkristo anaitwa Yesu. Iko ni mteja hapatikani.
Hakuna.
Ungependa jina gani ya Kiislamu ndugu yangu?
Abdu.
Abdi. Kuna Abdurrahman, kuna Abdul Aziz, kuna Abdul Karim. Ungependa gani kati ya hizi tatu?
Samahani, rudia tena.
Kuna Abdul Karim, kuna Abdul Rahim, kuna Abdurrahman. Ungependa gani?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Karibu sana ndugu yangu, mashaallah. Haya, peana mic kule. Abdurrahman, Waislamu, hii ni jukumu lenu. Siku mtu anashikia shahada, kesho anaenda kanisani na nyinyi mko hapa, mtaulizwa na Allah. Huyu jamaa lazima apate mafunzo ya dini. Ni jukumu lenu wenyeji wa hapa. Njoo pande ndugu yangu, karibu sana. Viongozi wako hapa, usijali, watakufundisha mpaka upate elimu. Sawa ndugu yangu. Kofia ni yako, vaa, haina shida, sijali. Haya, jukumu lenu ndugu yangu. Nilikuwa nakuona ukitoa hadithi pale. Fundisheni huyu jamaa. Haya. Hebu mpe mic huyu mtu ya nyumbani kabisa. Hebu kaa karibu na ustadh. Ai. Hebu mpe mic huyu ndugu yangu. Mpe huyu mtu nyumbani. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Ndio. Amin.
Unapendeza sana ndugu yangu. Ungekuwa Muislamu, ungependeza sana zaidi.
Yeah.
Allahu Akbar. Una nuru ya Kiislamu. Una swali ya kuuliza ndugu yangu. Unaona watu wanasilimu tu tangu jana na wewe uko hapa tu.
Hebu lete swali yako. Unaitwa nani, dini yako na kanisa yako ni gani?
Mimi naitwa Tanui Joseph.
Tanui Joseph.
Tanui Joseph.
Serikali
Na nashiriki na kanisa ya ICC Imara.
inaitwa kanisa ya ICC Imara Daima.
Ndio.
Asante sana. Na ya Yesu ilikuwa inaitwaje? Yako inaitwa ICC Imara Daima. Na Bwana Yesu yake ilikuwa inaitwaje?
Bwana Yesu sema hakuwa na,
Hakuwa na nini?
yani alikuwa anaenda kanisa ya Kiyahudi, lakini baadaye tunaona aliweza kufanya yale mapinduzi ya kidini.
Okay.
Watu walikuwa wanafanya kwa dini yake, akakuja na dini nyingine ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Dini inatokanga kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na dini aliyopewa Yesu ilikuwa inaitwaje?
Yeye mwenyewe hajasema kwa Biblia, hajasema ni dini gani iko.
Injili.
Injili ndio hiyo.
Injili, good news.
Good news.
Maana yake imekuja na habari ya Mungu, sawa? Habari ya Mungu ni dini, si dini?
Habari njema. Ni dini.
Asante sana. Sasa alipopewa Injili, dini yake ikaitwaje?
Dini yake. Hapo baadaye ndio Paulo alikuja, yani mfuasi wa Yesu.
Oh, ubarikiwe sana. Hapo baadaye ndio Paulo alikuja.
Akakuja. Ndio.
Paulo alikuwa mwanafunzi wa nani?
Paulo
Ili tumfuate Paulo, lazima awe mwanafunzi wa nani?
alikuwa mwanafunzi wa, nimesahau huyo Mwanaisraeli ambaye
Sisi tunafuata Waisraeli ama tunafuata Yesu?
tunafuata Yesu.
Ili mimi naye tusipotee, tufuate Bwana Yesu tupate paradiso. Ulisema Paulo alikuja na Ukristo baada ya Yesu kuondoka, sawa?
Kweli.
Na kuhakikishia ni miaka 14 iliyopita baada ya Yesu kuondoka ndio Ukristo ulikuja duniani, sawa? Ikatoka Rome, Italy, sawa ndugu yangu? Ili tumfuate Paulo, Paulo alikuwa mwanafunzi wa nani?
Paulo alikuwa mwanafunzi ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Gamaliel na alikuwa mwanasheria,
Gamalieli ni Yesu.
si Yesu.
Kwa hivyo mimi na wewe tufuate Bwana Yesu.
Lakini baadaye
Mpe maiki. 20 na ngapi? 23:19. Jiteni nira yangu.
Na nafikiri alikuwa amekuja na swali lake, hajauliza bado.
Bado hajauliza. 11:29. 19 basi. 29. Sawa baba. Sijazeka sana hivyo baba. Bado niko. Hii akili iko bado. Twende baba. Alafu hawa watoto hebu mkae kando huko. Watoto, kaeni huko. Endeni huko. Twende baba. 11:29 Mathayo.
Inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha.
Mpe maiki. Nafsini mwenu. Mpe maiki. Ndugu yangu, huyu ni Bwana Yesu anazungumza na wanadamu wenzake, sawa?
ndio ndio
Anatuambia tujitie nira yake, sawa?
ndio
Tujifunze kwa Bwana Yesu, sawa?
ndio
Mimi na wewe tukikuwa wanafunzi wa Yesu, tunapata dini ya Yesu, sawa?
ndio ndio ndio
Sawa ndugu yangu. Ili mimi na wewe tumfuate Bwana Yesu, lazima tufuate hiyo Biblia, tujue Bwana Yesu alikuwa anaabudu wapi na dini yake ilikuwa gani. Sawa ndugu yangu?
kabisa.
Sio Paulo. Paulo si mwanafunzi wa Yesu.
Paulo baadaye anageuka baada ya kuona, aligeuzwa baada ya kuona mawingu akiwa barabara,
Aligeuzwa na nini? Mawingu. Wewe uliona hii mawingu mara ngapi? Mbona hujageuka?
alikuwa anaelekea barabara ya Damaska.
Asante sana. Mpe yule. Ina 15:24 baba Mathayo. Na ni kweli Paulo alileta Ukristo na ndio huyo ametoa amepeleka Antiokia. Sawa ndugu yangu. Paulo hakuwa mwanafunzi wa Yesu hata siku moja.
Cha kurusha kwa maji. Huyu asirushe kwa maji.
29, 26:9 Matendo.
Matendo 20
26:9 Matendo.
26:39.
Sikiza, yeye ni mpinzani wa Bwana Yesu.
Inasema 20
26:9.
aya yake na 9 inasema hivi, inasema maana
Utakuwa mpinzani wa nani?
Utakuwa mpinzani wa Yesu.
Usikuwe mpinzani wa Yesu ndugu yangu. Usilimu okoa maisha yako na moto wa jehanamu. Sawa ndugu yangu. Tulia hapa, mpe mic huyo karibu yako. Ndugu yangu, kubarikiwe sana.
Oh.
Mimi naitwa Ali
Mimi naitwa Kevin.
Kevin, mimi Muislamu.
Mimi sina dini.
Wewe huna dini, wewe ni mpagani.
Wazazi wangu ni Waislamu, lakini mimi nililelewa mahali tofauti.
Asante sana. Ndugu yangu, wewe ni mtoto wa Adamu, si mtoto wa Adamu?
Oh. Mimi ni mtoto wa Adamu.
Wewe mtoto wa Adamu.
Ndio.
Sawa ndugu yangu.
Kabisa.
Adamu alikuwa Muislamu na mahali aliko yeye ni Muislamu.
Ndio.
Ukikataa mila ya Adamu unakuwa nani?
Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo ambaye ni nani? Mpagani. Ama namna gani?
Kabisa.
Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu ufate Adamu na ufate wazazi wako?
Niko na swali nataka kuuliza
Lete hiyo yote. Ai, ndio tumekujia.
kwa sababu jana nilikuwa hapa nikasikia mkisema Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu si mwana wa Mungu.
Sasa niko na swali hapo.
Asante sana. Halete.
Nataka mnisomee Yohana 3:16.
John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuendelea.
Nimesoma.
Acha aendelee kidogo.
Oh, haya twende baba, mpe mic aendelee.
Haya, hapa kompyuta najua ziko juu. Ehe. Inasema hivi. Haya, 3:16 Yohana anasema nisonge mbele. Haya, inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye.
Uokolewe. Haya, mpe mic.
Hapo hapo sawa?
Point umefikia.
Sasa ndo swali langu nauliza, Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Lete babu. Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Mimi kulingana na imani yangu na Qur'ani na Biblia, Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Nafasi ya kukuwa mwana wa Mungu pia haipatikani duniani wala mbinguni.
Kwa nini?
Kwa nini? Ustadh Ali Karanja, kwa nini nyinyi Waislamu mnasema Yesu si mwana wa Mungu? Karibu sana.
Shukrani mzee Ali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba mzee kidogo upumzike kidogo. Rafiki yangu nikumbushe jina, unasema unaitwa nani?
Naitwa Kevo.
Volkswagen. Okay. Unasema Yesu ni mwana wa nani?
Nimeuliza jana nilikuwa hapa.
Ndio.
Nikasikia mkisema Yesu si mwana wa Mungu.
Sisi ama Biblia?
Unajua sasa, acha niseme Biblia ilisema hivyo.
Ndio. Ikasema Yesu si mwana wa nani?
Lakini nyinyi
Lakini limefanya makanisa mengi kafunguliwa ndugu yangu. Nakuuliza hivi, Biblia ilisema Yesu ni mwana wa nani?
ndio mmekuja mnisomee hiyo wakati.
Asante. Hiyo andiko umetoa 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee.
Hata akafanya nini? Anayesema hata akamtoa mwanaye ni nani? Mwanzo wa Kiswahili mimi najua tu ndio imekutatiza kwa hiyo verse. Hakuna kitu kingine, Kiswahili peke yake. Anayesema Mungu alimtoa mwanaye wa pekee nani huyo?
Yohana ndiye alisema.
Sio nani?
Sio Yesu ama si Mungu.
Safi kabisa. Kwa hivyo mwalimu ampiti nani?
Mwalimu wake.
Mwanafunzi ampiti nani?
Ampiti mwalimu.
Yesu na Mathayo nani zaidi na Yohana?
Yesu.
Safi. Yesu akisema utakubali utakataa.
Nitakubali.
26:62 Mathayo. Sikiliza rafiki yangu, Biblia iko wazi.
26:62 mambo ni ya Mathayo.
Safiri kama nyani la umeme rafiki yangu. Ndio. Na mama yote ako na swali, usiogope, pia wamama tunawakaribisha.
26:62. Kabisa.
Safiri baba.
62 inasema, hii ni mambo ya Mathayo.
Ndio. Safi.
Usikize vizuri kijana.
Aha.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Akafanyeje? Safi.
Hawa wanakushuhudia nini?
Maliza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Asante.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kuapisha utuambie msafi niwe mwana mpe. Kevo, Yesu yuko Supreme Court, sawa?
Ula.
Anaulizwa, anaapishwa kwa Mungu aliye nini?
Aliye hai,
Atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Akisema ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tufanye nini?
Tukubali
Akikataa,
na tukatae.
mpe amalize.
Inaendelea kusema, Yesu akamwambia, wewe umesema,
Wewe, yaani hiyo maneno yako ni yako Kevo. Maliza.
lakini nawaambieni tangu sasa,
Ukisikia lakini Yesu anakanusha, maliza.
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu.
Safi. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu akifanyeje? Wa nani? Mpe.
Anayo.
Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu ama amesema yeye ni mwana wa nani?
Amesema yeye ni mwana wa Adamu.
Ni Biblia hiyo.
Ni Biblia.
Kwa hivyo Yesu yeye anajua ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na wewe Kevo unajua Yesu ni mwana wa nani?
Nilikuwa najua mwana wa Mungu,
Na kumbe Yesu yeye anajijua sio mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Hiyo ni duniani, sawa?
Wala.
Tusafiri huko juu. Yesu ako wapi saa hii?
Ako mbinguni
Kama nani?
kama mwana wa Adamu,
Sio mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Hiyo jibu yako tumemaliza. Kuwa Muislamu. Ama uko na ingine? Leta. Mpe Brown kwanza, pumzika kidogo. Brown. Nikumbushe jina yako rafiki yangu.
Tanui.
Tanui. Yamune.
Amazing.
Aha, huyo ni mtu wa Rift Valley kule jirani yangu. Karibu sana kwa mkutano rafiki yangu.
Shukran sana.
Nimesikia ukisema ati Paulo alifanyeje? Mwanzo nilisikia umetaja Paulo, nikatamani maiki rafiki yangu. Kwanza Paulo si mtume wa Mungu, Paulo ni mpinga Kristo. Paulo alitumwa na shetani rafiki yangu. Kama unakataa useme.
Nakataa.
12:7 wa Korintho wa pili. Sikiliza hiyo.
12:7 wa Korinto ni wa pili, mosmosi baba.
Puliza hiyo.
Mafundisho.
Ndio.
12:7.
Ndio.
Mambo ni ya Wakorinto wa kwanza, wa pili, 12:7.
Safi. Wa pili. Ndio. Sio mimi Brown.
Ni Biblia.
Ni Biblia rafiki yangu. Alafu Paulo ni mjanja, nitakuonesha venye ni mjanja. Safiri baba.
12:7.
Ndio.
Angalia na macho yako babu.
Brown, Paulo ni mpinga Kristo. Paulo anapinga Yesu siku na mchana na kuonesha leo. Safiri baba.
Inasema.
Ndio.
Mambo ni ya Wakorinto wa pili 12:7.
Safi.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo.
Nisipate Safi. Hebu mpe Brao. Brao, unajua mafunuo ni nini? Revelation.
Revelation.
Kwa hivyo Paulo anasema amefunuliwa nini?
Amefunuliwa maneno ya revelation.
Ya revelation, sawa? Mpe amalize. Safi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili.
Safi. Mjumbe.
Nilipewa mwiba katika mwili.
Mjumbe Wa nani?
Mjumbe. Mjumbe.
Wa nani?
Ya profesa. Mjumbe, soma mwenyewe.
Mjumbe wa nani?
Mjumbe wa shetani.
Mpe asome. Kumbe Paulo ni mjumbe wa nani?
Mjumbe wa
Mpe Brown maiki asome haya. Kama itafutika tunajua leo. Soma hiyo.
Hapa wanaandika ni mjumbe wa shetani.
Kumbe Paulo ni mjumbe wa nani?
Mjumbe wa shetani. Toa sauti ya ugali.
Brown, mpe maiki.
Toa sauti ya ugali kaka.
Brown, chukua maiki.
Hapo mmenikanyanga kidogo.
Mimi ama Biblia? Mimi ama Biblia?
Wewe.
Mimi. Soma Biblia basi.
Wacha nianzie hapo kwa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Mjumbe wa nani? Unaona hiyo? Brown. Andiko iko sawa?
Andiko iko sawa lakini nitairudia kabisa.
Yeah?
Andiko iko sawa lakini nitairudia rudia.
Inasema Paulo ni mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Mimi ama Biblia?
Ni Biblia.
Asante. Ukifuata mtu wa shetani unaenda wapi?
Unaenda ahera.
Ati unaenda wapi?
Unaenda ahera.
Jehanamu, sawa?
Jehanamu.
Wewe unafuata Paulo?
Sifuati Paulo, lakini mimi nafuata Yesu Kristo.
Yesu anakataa Paulo.
Yesu anamkataa Paulo.
3:34 Yohana. Sikiliza Brown. Na kutojua sio makosa Brown. Ukijua ndiyo ukose kufuata ndiyo dhambi, lakini kutojua sio dhambi kama hujui.
Yohana ngapi baba?
3:34. Safiri kama cherehani.
3:34 mambo ni ya Yohana 34 inasema, sikiza kijana,
Ndio. Ehe. Kila aliyetumwa na Mungu.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu
Ndio. Safi. Sharti maneno mpe. Ndio. Brown. Yesu anasema mtu yoyote aliyetumwa na Mungu sharti anene maneno ya nani?
Ya Mungu.
Paulo hakuwa ananena maneno ya Mungu, alikuwa ananena yake. 11:17 wa Korintho wa pili. Sikiliza.
11
Anzia 16 apate raha duniani.
11 16 wa pili, hiyo 11 16 wa Korinto ni wa pili.
16 Wakorintho wa pili. Ndio. 16. Mwanzo naona Onyango ni kama ako na swali pia yeye. Safiri baba.
Onyango usijali.
Ndio jirani yako. Aha. Aha.
Inasema, nasema tena
Ndio. Natema Paulo kwa Brown, Paulo anasema tena. Twende. 16.
Wakorintho ni wa pili 11:16 inasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini
Ndio. Safi. Mimi ni nani? Safi. Ndio. Mtakapodhania.
mtapodhania hivi munikubali kama mpumbavu,
Ndio. Safi. Brown, Paulo anasema tumkubali kama mkumbavu.
na hatuwezi kubali mpumbavu
Maliza. Hatuwezi kumkubali kwa sababu hata Biblia imekataa mtu mkumbavu. Safiri baba.
ili mimi nami nipate kujisifu
Safi. Ndio. Nipate angali. Safi.
kaa kidogo.
Maliza. Wewe Brown, Paulo anasema maneno anaonena.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama
Safi. Mpe. Ndio. Kujifanya nini? Kujisifu katika nini?
katika ujasiri.
Ujasiri huu. Mpe.
Upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Ndio. Mpe Brown. Mpe Brown. Number 1, Paulo aneni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ananena maneno ya nani? Eh?
Okay, ananena maneno ambayo amekuwa revelation.
Na nani?
Hapo sasa sijui.
Kule mwanzo tulipata nani alimfunulia? Brown. Mimi naona nimekusukuma sana, leta swali lingine.
Okay, before hata nikuulize swali, ningependa tusome First John, yani John chapter 1 verse 1.
Ndio. Verse 1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mpe maiki. Si ndio?
Kabisa.
Ehe, leta hoja.
Na jana nikinukuu maneno yako, ulisema chochote kenye Biblia inasema wewe kama Muislamu utaifuata.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hapo sasa inasema ya kwamba neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Kulikuwa na neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Vyote vikafanyika kwa nani?
Kwa Mungu.
Ehe, shida ni gani? Iko sawa. Shida ni nini?
Kwa chapter ingine, kwa kitabu cha Daniel, sijui ni chapter 6, ambaye sasa inaleta ile mambo ya Yesu.
Kufanya nini?
Yaani hiyo inasemanga ya kwamba wakati waliona mwenye enzi na ambaye amekuwa katika masiku amekaa, alafu kukaja sasa ambaye alikuwa kama na mandevu za white.
Ndio.
Okay, Biblia ndio itasoma nzuri, inakuanga pale Daniel 6 6 ama 7.
Sita ngapi? Sita. Sasa kuwa sure alafu tutasoma.
Unless nishike Biblia nitafute.
Mpe Biblia kwanza kabla hujapewa Biblia ya Brown. Kwa Paulo tumemaliza, umejua sio mtume wa nani?
Kwa Paulo
Ndio.
hakuwa mtume wa Mungu, lakini baadaye
Hii vizuri sana. Usiweke lakini, ukiweka lakini hata kotini jaji anakufunga, kweli uongo?
kweli.
Sasa usiweke lakini kabisa.
Hakuwa mtume wa Mungu Baadaye akaja akawa mtume wa Mungu.
Sasa wapi alikuwa mtume wa Mungu? Aya gani Paulo alitumwa na Mungu? Sio wewe, Wakristo wote dunia mzima, hiyo hawana, sio wewe.
Nikiweza kuuliza, Hakuwa mtume wa Mungu, si ndio?
Ndio. Alikuwa mtume wa nani?
Kwanza jibu hiyo.
Hakuwa mtume wa Mungu, Ndio.
si ndio? Lakini kwa historia ameandika 2/3 ya New Testament kwa Biblia.
Imeandikwa waraka wa nani? Waraka wa Paulo kwa Warumi, sawa? Kwa sababu Paulo anaanzia Warumi, Kwa sababu Matendo, mwanafunzi wake Luka ndiye aliandika Matendo ya Mitume. Ni kweli ni uongo?
Ni ukweli.
Kumbe Paulo yeye ameanza kusomea maneno zake kutoka kwa Warumi, sawa? Na ukisoma headline ya Biblia kutoka Warumi mpaka Yuda inasema waraka kwa nani? Waraka wa Paulo kwa watu fulani, sawa? Waraka ni nini?
Ni leta.
Barua Paulo alikuwa anaandikia watu, sawa? Sio maneno ya nani?
Ya Mungu. Yani maneno yake venye ameinterpret, venye ameelewa hiyo kuhusu revelation. Sasa swali si yuko kwa Biblia.
Ndio.
So
Revelation si Paulo. Revelation ni Yohana.
Yani naongea revelation in terms of yani kuwa revealed.
Aliripidiwa na nani Revelation? Kwa sababu Mungu ndiye anatumia mtu malaika amletee ufunuo, Revelation.
Kama tu ni kurejelea hapo kwa swali yangu ya kwamba vile anakueleza kwamba Paul ameandika 2/3 ya New Testament, First Timothy, Jesus Timothy, First Corinthians.
Ndio. Sio fast. Kutoka Mathayo mpaka mwisho ni Paulo.
Ni kweli.
Ndio.
So kwa maoni yako, ama acha niseme kwa maoni yako, unaweza ona hizo vitu zilikuwa zinawekwa pale kwa New Testament zitudanganye sisi wa Kristo.
Ndio. Sio mimi, sio mimi. Ni Paulo. 3:7 Warumi. Msikilize huyo rafiki yako. 3:7 Warumi. Sio mimi, aliweka wadanganye. 3:7 Warumi.
3:7 mama. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo.
Safi. Safi. Ya nini? Paulo ni nani? Brown. Weka Bible kando. Nitakupa nafasi uchambue Bible. Kumbe Paulo anasema yeye ni nani?
Sasa
Rudia.
Unajua alikuwa chuo ingine.
Ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa
Safi. Ndio. Safi. Ya uongo wa nani?
sababu ya uongo wangu anayo.
Safi. Mpe. Kevo. Not Kevo. Rafiki yangu Brown. Kumbe Paulo ni nani?
hapo inamnukuu kama muongo.
Kumbe Paulo ni nani?
Ni muongo.
Muongo anaweza kuwa ametumwa na Mungu? Brown. Muongo ametumwa na Mungu?
Akiwa muongo hawezi tumwa. Akiwa muongo hawezi tumwa.
Kwa hivyo Paulo ni mnafiki, sawa? Sio mimi. Yesu ndiye anasema. 5:20 tumalize. 5:20 kitabu cha Mathayo.
5:20 mambo ni ya Mathayo.
Mathayo.
Mambo ya Mathayo 5:20
Ndio. 20. We Brown. Yaani Yesu ako safi.
kabisa.
Hakuna alisema Paulo atakuja na Paulo ni mnafiki. Tena ni mwanzilishi wa fitina duniani na kuonesha maneno. Safiri baba.
5:20 mambo ni ya Matendo ya Mathayo.
Ndio. Mathayo 5:20.
Maana nawaambia,
Sikiliza Brown, Yesu anatuambia.
maana
Brown unaambiwa maana safi.
nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
Ndio haki ya Brown. Hiyo haki ya nani? Na kina nani? Hamtafanyeje? Mpe.
Anayo.
Brown, Yesu anasema haki yako isipozidi hawa waandishi wa Biblia na Mafarisayo utaingia wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo wewe ukisikia mwandishi ina maana usipomzidi elimu wewe uingii wapi?
Mbinguni.
Na Mafarisayo, sawa? Kwani hawa Mafarisayo kina nani?
Paulo alikuwa mfarisayo, alafu
Asante. Na Yesu anasema hivi 23:13 hiyo hiyo Mathayo. Sikiliza, ukisema mtu ni Mfarisayo, ripoti yake iko hapo.
23:13 mambo ni ya Mathayo 23:13.
Ndio. Ndio. Safi.
Hafidh Biblia inasema hivi: ole wenu, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, wanafiki.
Aha. Ndio. Waandishi safi. Na nani? Akina nani? Rudie tena. Mpe chombo. Brown, ukisikia huyu ni mwandishi ama mfarisayo ni nani?
Walikuwa wanafiki, mfarisayo
Kwa hivyo mnafiki hawezi kuwa mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu
Paulo hawezi kuwa mtume. Na Paulo alijiita mfarisayo, si ni kweli?
alikuwa.
Alikuwa. Alikuwa anajiita, hakuwa Farisayo. Paulo ni Mrumi, ametoka Italy. Unakubali unakataa? Kwanza Brown, Paulo na Yesu hawajawahi kukutana mahali popote kabisa.
Hawajapatana.
Hata Yesu hajawahi kutokea Paulo.
Alimtokea katika Damascus akiwa anaelekea Damascus kupinga wa Kristo.
Wapi? Hiyo ni jango, sawa? Si kwa mujibu wa Biblia Damaski ni jango, si ni kijango ama ni uongo?
Lakini si imeandikwa mali
Mimi nasema hivi, Matendo 9:6, na hoja nikukopeshe,
Mambo ni ya Matendo 9:6.
nikupitishe hizo njanja. Hakuna kitu mgeni Brown hapo unataka kuleta hapa. Soma hiyo.
9:6. Angalia hapo. Tunaambiwa tusome Matendo 9:6.
Nimemkopesha hiyo, msomee.
Kwa hiyo ni deni atalipa.
Aha.
Inasema mambo ni ya Matendo.
Ndio. Safi.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Ndio. Aha.
Naye akasema,
Anzia 5 ndiyo apate raha duniani.
ndio nimeanzia 5 bado.
Aha.
Akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio. Safi. Safi.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Safi. Ehe.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Ndio. Ehe. Mpe Brown.
Lakini
Ndio. Brown ni hiyo basi.
Ni hiyo sasa.
Asante.
Akiwa Damascus
Paulo anasema alikuwa anatembea Damaski ambayo ni jangwa, sawa? Ama hujui Damaski ni jangwa?
ni jangwa
Asante. Sasa Yesu alituambia kabla hajaondoka, kuna jamaa mmoja atakuja atasema tumekutana na yeye jangwani. Unaamini Yesu?
kabisa.
Aha, 24 23 Mathayo. Sikiliza hiyo. Yesu alitabiri Paulo kitambo.
24 kabisa, 24 23, mambo ni ya Mathayo 24 23.
Tena tumeshapata Paulo ni mnafiki. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Anzia hapo.
Asante sana.
Aha.
Inasema hivi, wakati huo mtu akiwaambia,
Ndiyo. Safi. Wakati huo Brown, ukisikia wakati huo ni future tense. Twende. Safi. Ndiyo.
tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Safi. Ndiyo. Aha. Aha. Safi.
Kwa maana
Kwa hivyo mzee Ali, ukisikia mtu anakuambia Kristo yuko kule, mnafiki huyo.
mwongo kabisa, mnafiki namba moja.
Twende. Aha.
Kwa maana
Ndiyo. Nani?
watatokea
Nani? Wa nini?
makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Wa nini? Safi. Twende. Wa nini? Ndiyo. Akina Uo na kina Kanyari hao wote tunawaona. Twende.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Safi. Hata
wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
hata yamkini hata walio maliza.
Tazama,
Sasa Brown, sikiliza, Yesu anakuambia tazama Brown wewe.
tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Safi. Yesu alituonya mbele, twende.
Basi akiwaambia yuko jangwani,
Safi. Paulo ametuambia alikutana na Yesu wapi? Mpe maiki huo.
Jangwani.
Na Yesu anasema atuambie yuko wapi.
Jangwani, hizo siku zilikuwa jangwani.
Mpe amalize, usikilize Yesu anatambua huyo ni nani. Twende.
janga bado iko.
Aha.
Basi akiwaambia yuko jangwani, msitokee, msitokee.
Safi. Safi. Msisadiki. Safi.
Yumo nyumbani,
Yaani kwa kanisani Yesu.
msisadiki.
Safi. Kwa sababu ndio
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo utakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu, Mwana wa Adamu.
huenda wapi? Hivyo utakapokuwa komo mpe Brown. Kumbe Yesu amesema, Paulo akituambia amekutana na Yesu jangwani, tusifanye nini? Tusifanye nini Brown?
Lakini hakuwa anamaanisha Paulo.
Usiweke lakini. Sawa. Ndani ya Biblia aliyesema amekutana na Yesu jangwani ni nani? Eh? Brown ni nani?
Yesu ndiye maneno ya Yesu nukuu.
Subiri. Matendo Paulo anasema alikutana na nani?
Na Yesu.
Eh?
Na Yesu
Na Yesu anatuambia mtu akiwaambia tulikutana jangwani, yeye ni nani? Eh?
anasema ni muongo.
Kumbe Paulo ni nani kwa mujibu wa Yesu?
Si muongo.
Unamtetea, unapinga Yesu.
Asimpingi.
Unajua rafiki yangu Brown, ukweli ikidhihirika huwezi kuficha. Wewe ulikuwa unabeba Biblia, unaomba, unaimba tu.
Inachoma, inachoma, injili ya Yesu inachoma, ndio maana tuna sio sasa.
Kweli.
Lakini Yesu hajaimba wimbo, Yesu hajaenda kanisani, hajabatizwa Yesu. Pasaka si kufufuka kwa Yesu. Pasaka ni siku ya Wayahudi, si kifo cha Yesu. Yesu msalabani hajaenda, si Mungu, si mwana wa Mungu. Na hakuna tarehe 25 Disemba si kuzaliwa kwa Yesu, ni unafiki mtupu.
Hapo nakubaliana.
Kwanza jina Krismasi kwa Biblia hakuna. Kwanza nini maana ya mass?
Nakubaliana.
Nini maana ya mass, Brown?
Mass. Unapata hizo nini zote zenye umetoka kunukuu kina mass, hizo zilikuwa ni sherehe za kina Warumi.
Sio nani?
Hazikuwa za Wayahudi.
Sasa sisi tunafuata Yesu ama Warumi?
Tunafuata Yesu.
Na Yesu amesema huyo Mrumi ambao ni Paulo ni nani?
Paulo alikuwa Myahudi.
Amna.
Alikuwa Myahudi lakini amelelewa Roma.
Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Ni Biblia.
22 29 Matendo.
22.
29 Matendo.
Mambo ni ya Matendo.
Yaani wewe rafiki yangu Biblia hiyo. King James Version, Union Version. Yaani Biblia zote. Hakuna haya yoyote Paulo alizaliwa huko. Alizaliwa Italy. Sikiliza akisema Paulo.
22.
26, 28 anzia.
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Safi. Safi.
Paulo akasema,
Wewe Brown, Paulo ndiye anaongea. Paulo akasema,
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
safi Mpe. Paulo anasema yeye ni nani?
Anasema yeye ni Mrumi Wa kuzaliwa.
wa kufanya nini? Kumbe Paulo amezaliwa wapi?
Amezaliwa Roma.
Sio wapi?
Ya Uyahudi.
Alienda Uyahudini kupinga Yesu, Paulo.
Lakini haimtoi ya kwamba yeye wazazi wake walikuwa Wayahudi.
Andiko gani?
Kuna mahali unless ukigoogle inasema ya kwamba
mambo ya Google achana nayo. Google na Biblia nini ya kwanza?
Unajua Kenya unanishindia ni ya kwamba mimi naweza kuwa naelewa hiyo verse lakini sijui iko wapi.
Unajua ni kwa nini?
Wacha tu nikunukuie.
Unajua ni kwa subiri uweze kunukuu na ukikosea. Unajua ni kwa nini ukumbuki hiyo verse? Yeah? 22 29 Mathayo. Hiyo ndio sababu peke yake rafiki yangu.
22.
29 Mathayo.
Mathayo.
Ndio.
22.
Ndio.
29. Mambo ni ya Mathayo.
Yaani wewe Brown hakuna haja mimi nikusomea Qur'ani kwa sababu Biblia imemaliza. Twende baba.
Yesu akajibu.
Akamwambia Brown ni nini?
Yesu akajibu.
Asante.
Ya kwamba Mwapotea.
safi. Kwa kuwa Kama Brown amepotea ana nini?
mwapotea. kwa kuwa Hamjui mwandiko hamjui mwandiko uwezo wa Mungu.
wala wala Mpe.
Anayo.
Brown, hiyo ndio sababu yenye ilikuwa inafanya upotee. Yaani hujui maandiko na una uwezo wa Mungu. Lakini sisi tumejaliwa zote na Mungu.
Mimi kusema kweli mimi sijapotea.
Eh?
Mimi sijapotea.
Eh?
Sijapotea.
15 15 mzee. Soma maandiko. Brown anakataa live mbele ya umma.
15.
18 wa Korinto wa kwanza.
Mambo ni ya Wakorintho ni wa kwanza.
Alafu Brown unanichokora sana rafiki yangu. Ati hujapotea, sikiliza Biblia.
15 15 15.
Tuenda 18 tu.
Moja. Moja kwa moja.
Ndio.
Inasema Wakorintho ni wa kwanza.
hapo 15 18. 18.
18.
Ndio.
Sikiza, umepotea hujapotea. Na hapo wao walio na hapo wao nao. Na hapo wao nao.
Safi.
Waliolala
katika
Kristo.
Tumpe huyo kidogo. Brown, mimi na wewe nani amekaa kwa Kristo?
Mimi.
Mpe amalize.
Na waliolala katika Kristo maskini Wamepotea.
safi safi wamefanyeje? Twende 19.
19 inasema
ikiwa
ni maskini wa roho.
Wewe umepotea sawa? Sio mimi. Na nimekuambia kutojua sio dhambi. Lakini kwa sasa tumekufikishia. Ukipinga una dhambi. Yaani ni hivyo tu, hakuna matatizo.
Hapo mahali tu tutapingana kidogo.
Pinga tu.
Ni ya kwamba Paul alikuwa mjiu.
Aya gani?
Paul kuwa jiu inakusaidia na nini?
Subiri, Brown. Paulo ameenda Italy, ametoka Italy, akatumwa na wazee wake, akaenda Israeli. Unajua alienda kufanya kazi gani Israeli?
Kupiga Wakristo.
Hakuna kitu kama Wakristo. Kwani Israeli kulikuwa na Wakristo?
Kulikuwa na Acts, kwa Acts Baada ya wale watu walijikusanya wafuasi wa Yesu.
Kwanza Ukristo rafiki yangu, jina Ukristo kwa Biblia hakuna, from Genesis to Revelation. Ni ukweli ni uongo?
Iko.
Ukipata unanibatiza na hii maji hapa saa hii saa hii. Msogezee vitabu zote.
Haya, Mike mpe mwingine.
Mpe huyo brother huyu.
Huyu.
Brown tafuta. Yaani we Brown, hebu mpe mzee. Chukua maiki kidogo mzee. Wacha tumalizie Brown operation ya mwisho. Mpe maiki.
Haya.
Brown, mimi natoa ushahidi kwa Biblia, Paulo ndio kaanzisha Ukristo, sawa? Wewe unipe Paulo alikuwa wapi?
Roma.
Paulo ametoka Roma akaenda Israeli miaka 14 baadaye after Yesu kupaa. Sawa? 12:1 wa Korintho wa kwanza. Mimi nakupa tu maandiko, wewe ukatae.
12:1.
Wakorintho wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Ngapi ngapi?
Wakorintho wa pili 12:1.
Basi 12:1.
Ndio. Safi kabisa.
Wakorintho ni wa pili 12:1.
Sikiliza, Paulo anasema hata ajui Yesu. Wewe unasema Paulo alikutana na Yesu.
Inasema
Paulo ni mjanja kukuliko. Soma hiyo.
sasa, inasema sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Namjua mtu mmoja katika Kristo
Katika Paulo anajua, anasema anajua mtu mmoja katika Kristo.
yapata sasa miaka 14,
Yapata miaka safi. Wewe Brown, 14 years later after Yesu kuenda, Paulo ndiye anaingia Israeli. Safi?
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Ndio. Paulo anasema ajui kama Yesu alikuwa katika mwili, sijui Paulo.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Safi. Paulo hata ajui Yesu alikuwa anakaa aje. Twende.
Mungu ajua.
Mungu peke yake ndiye anajua.
Mtu huyu alinyakuliwa juu mbinguni, mbingu ya tatu.
Mtu huyo wapi? Ehe. Mpe. Kumbe Paulo anakiri yeye ajui nani.
Ajui Yesu.
Sasa wewe mbona unazingizia bwana rafiki yangu wakati mwenyewe amejisemea? Tatizo nini Brown? Brown, kama unapenda Yesu tena, yani Yesu anajua Paulo kama shetani rafiki yangu. Usifanye nikutolea maandiko uamke kwa hiyo kitu kimbie. Paulo ni mnafiki. Tena Paulo ni mwanzilishi wa fitina dunia mzima. 24:5 Matendo. Andiko la mwisho tukaribie huyo rafiki yangu.
Aya 24:5, mambo ni ya Matendo.
Ndio, sikiliza Paulo ni nani?
24:5.
Safi.
Asante sana.
Sikiliza Paulo.
Kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi,
Tumemuona. Kwanza Paulo ni mkorofi rafiki yangu.
mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina
Safi. Paulo ndiyo mwanzilishi wa fitina.
katika Uyahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya.
Safi. Ya kwa sababu Biblia rafiki yangu, mimi na wewe tukiwa shule uliletewa New Testament. Ni uongo ama ni ukweli? Wakati tuliuliza walimu imetoka wapi, walituambia meli imeleta kutoka wapi?
Tuliletewa, ni kweli. Uzunguni.
Umeona hiyo maneno? Kwa hivyo Biblia imetoka wapi?
Kweli. Kwa uzungu.
Sio ya nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na ndio unaona mpaka waandishi wa Biblia